Penye moshi bila shaka kuna moto, na nikiangalia nyuma yangu vijana wa Intercounty wameamua hawatakaa nyumbani tena, bali watajitokeza kuja kusafisha eneo lao, hasa wadi ya Uthiru. Siku hii ya leo ni Jumamosi na kwa watu wengi ni siku ya kupumzika, lakini leo vijana wameamua watajitokeza waje wafanye kazi kwa jamii. Kazi hii ni kujitolea, hakuna yoyote ambaye analipa hata shilingi moja, lakini tunasema aje, jamii ni mahali sisi tunaishi na ni mahali tumejitokeza kuja kusafisha. Nitaongea na wawili watatu, maybe tujue kwa nini wamejitokeza siku hii ya leo, pengine watuambie azma na matakwa yao. Na kabla sijaendelea sana, nitaongea na wawili watatu na watuelezee kinagaubaga ni nini wamejitokeza kufanya siku ya leo. Watuelezee azma yao ni gani, watuelezee kwa nini wameamua leo watajitokeza na hawatakaa nyumbani, kwa sababu siku hii ya leo ni siku ya kupumzika kwa wengi. Na kabla nifanye hivyo, mpiga picha wangu atakupeleka hapa na pale uone shughuli nzima ambao wanafanya, na nitakapopata nafasi ya kuongea na wawili watatu, bila shaka nitarudi kwako.
Hapa kwetu kazi ni moyo safi, tunatengeneza mtaa uwe maridadi. Jasho letu ni zawadi kwa jamii, tunafagia giza tukileta nuru kweli. Sisi ni Intercounty Hustle, pamoja tunainua kila tabaka. Heshima kwa mazingira yetu ya dhahabu, mikono yetu nguvu ya mabadiliko. Mitaani kuna ndoto zinaishi, tunapanda mbegu za amani na usafi. Hakuna mkubwa wala mdogo mbele yetu, kila mtu ana nafasi ya kubadilisha hatima. Sisi ni Intercounty Hustle, pamoja tunainua kila tabaka. Heshima kwa mazingira yetu ya dhahabu, mikono yetu nguvu ya mabadiliko. Tutembea pamoja, kuna kurudi nyuma. Tutaweka alama yetu kwa kila mtaa. Heshima ni yetu tunapofanya kazi. Umoja wetu ndio nguvu ya maisha. Sisi ni Intercounty Hustle, pamoja tunainua kila tabaka. Heshima kwa mazingira yetu ya dhahabu, mikono yetu nguvu ya mabadiliko. Tutembea pamoja, kuna kurudi nyuma. Tutaweka alama yetu kwa kila mtaa. Heshima ni yetu tunapofanya kazi. Umoja wetu ni nguvu ya maisha. Sisi ni Intercounty Hustle, pamoja tunainua kila tabaka. Heshima kwa mazingira yetu ya dhahabu, mikono yetu nguvu ya mabadiliko.
Kama nilivyokuwa nimekujuza hapo awali, nimeweza kujiunga na mmoja wa vijana ambao wamejitokeza siku ya leo kufanya usafi eneo hili. Pengine atuambie azma yao ni gani na ni nini wanafanya katika eneo hili. Tafadhali ukianza na jina lako.
Naitwa Nancy. Nimekuja hapa kama unavyotuona tukiwa vijana wengi tumekuja kujitolea kama The Hustle Hub. Tunafanya hivi kurudisha mkono kwa mtaa, and kama uko hapo nje kuna kazi unaweza taka kufanyiwa, tunaweza shukuru sana 'cause Saturday ndio siku yetu ya kurudisha mkono, weekdays ndo tunaomba kama tungepata kazi ya kufanya, hatuna lingine.
Kwa hivyo vijana mmeamua mtajitokeza, mtaingia kwa mihadarati tena.
Tumeamua tujitokeze tuone kama tutajifariji, manake mihadarati haisaidii.
Kweli. Asante sana. Nimepatana na kijana barubaru hapa, nikimwangalia ni kijana ambaye amejitolea kweli kabisa, sababu nimeona amevaa mpaka gwanda lake la kazi siku hii ya leo. Wacha akianza na jina lake na atuelezee kiini cha siku ya leo yeye kupatikana hapa. Tafadhali ukianza na jina lako.
Naitwa Haddington, mmoja wa wakazi wa huku. Sisi kama tukiwa youths wa hii area tumeamua kwamba usafi ni kitu muhimu, na ndio maana tumejitokeza siku ya leo kufanya usafi eneo letu. Tumesema eneo letu lazima liwe safi, na tunasonga mbele na hii usafi, hatutakwama kamwe kwa usafi kwa hii area. Kwa hivyo tutaendelea kufanya usafi, na tunaomba ushirikiano kwa vijana wote wa hii eneo, tushirikiane pamoja na tuendelee kufanya usafi, ndiposa area yetu izidi kuwa safi. Kama tunavyoambiwa kwa Biblia, usafi ni karibu na Mungu. Sasa tunaomba vijana wote tujitokeze, tushikane pamoja, tufanye usafi.
Hiki ni kikundi ama ni vijana tu mnajitokeza kwa siku? Na kama ni kikundi, je, kinaitwaje?
Hiki ni kikundi na kinajiita Intercounty Hustle Hub. Ni kikundi ambayo tumekuja kama vijana kujikuza at least na kushikana pamoja kufanya hiyo usafi, ilhali bado kwa hiyo Hustle Hub ni sisi vijana hatuna kazi, na tukiwa hapa nje tunajaribu kujituma at least kama kuna mwenye atakuwa na kazi nje, ukituitia sisi tunashukuru kwa sababu tuko hapa kujituma, at least tupate kitu at the end of the day.
Mnajitolea kila siku ama ni siku moja kwa wiki?
Kwa shughuli kama hii ni siku moja, lakini ikiwa kuna kazi mtu atataka kutupea kazi nje, sisi tuko available kila siku na tuko ready kujituma. Yeah.
Kwa hivyo kikundi hiki ni kikundi ambacho ni vijana tupu ama kuna wazee ndani yake?
Kwa hii kikundi kwa sasa tunaweza sema ni ya vijana, ila tunataka ile ujuzi ya wazee. Kwa hivyo lazima tukaribishe pia wazee tuendelee kupata ujuzi yao na jinsi ya kuendelea.
Na naona hii ndo siku ya kwanza kujitokeza. Pengine watu wanasemanga, watu husema, watu hutoka. Naona hii ni siku ya kwanza kujitokeza, na moto huu ambao uliwaka ndani yenu kabla nyinyi kuwasha hapa nje utaendelea kuwaka ama after wiki mbili tatu tutaona mmelegea?
Kwa kweli naweza sema ikiwa leo ni siku ya kwanza na vijana unavyoona tumejitokeza na hii ni mwanzo. Sasa ikiwa inaendelea, mimi natumai kuwa itakuwa kubwa kuliko vile tunaiona leo.
Asante sana Bwana Hannington.
Thank you, asante.
Nimeweza kujiunga na Bwana Kifagio ambaye nimesikia ndiye mwenye anaongoza kikundi hiki cha Intercounty Hustle Hub. Pengine akianza na jina lake na tuelezee mawili matatu kuhusu kikundi hiki na azma yao kujitokeza hapa siku hii ya leo. Bwana Kifagio, tafadhali.
Yes, mimi niko salama na kwanza nisalimie Wanakenya sana, nisalimie tena wale youth wameweza kujitokeza siku ya leo kukunja kuclean mtaa wao. Niwaambie ni ya muhimu sana by the way youth kujitolea, wasikae nyumbani, ni ya muhimu sana kujitolea, watokelezee, tuungane ndio tuweze kung'arisha mtaa wetu na tuweze kujionanisha yenye tuko na uwezo wa kubadilisha mitaa yetu. Sababu saa ingine tumekuwa saa ingine hata wale wahusika wanatuandikanga kazi, wanakuanga saa ingine wakikuwa hawajui nani watapea kazi na haifuatilie venye anapenda kazi yake, unaona? Hivi tumekuwa Gen Z, saa ingine tumekuwa tuko pale nyumbani tunasema tumesoma, lakini wale wakubwa wetu sana hawajui ama wakitupatia hiyo kazi ama tutaweza. Na tumejionea wengine wetu bado tukipewa kazi, lakini mtu anasema hata sio hiyo nilikuwa nataka. Ndio maana tulisema youth tuweze kujionanisha uwezo wetu, na tukaamua sasa sisi tutakuwa tuna clean pande ya Nairobi na Kiambu, tuna clean ndio nini? Ndio at least wakubwa wetu watuone, waone uwezo wetu wa kufanya kazi. Kutoka hapo ndipo tunangojea mafanikio. Juu nafikiri nafasi mingi za kazi tutakuwa tunaambiliwa. Yes.
Na nikikuuliza, kazi hii ni kujitolea ama vijana hawa wakitoka hapa wanaweza pata kikombe cha chai Ehe.
Aha. Hii kazi ni kujitolea kabisa. Ni vijana wetu wameamua kutokelezea, waonyeshe uwezo wao.
Ehe.
Kwa hivi hawalipwi, lakini wako na uhakika ati wakati watajitokeza, waonyeshe uwezo wao, nao next watakuja kupata kazi kwa wingi. Yes.
Na pengine nikiulizia tu kwa majina, naitwa Cynthia Nyamasi, nafanya na Mtaani Radio. Nikiuliza pengine leo hii siku ilikuwa ni siku ya mazingira, muna initiate ya kwamba mnaunganisha pia na kutambua vipaji vya vijana. Je, kwa nini muliunganisha siku hii na ile ya kutambua vipaji vya vijana? Umuhimu wake.
Unajua vijana ile kitu iko ni moja. Waliangalia wakajiuliza wataweza kutangaza vipawa zao namna gani? Ndio wakasema watajishikanisha na kazi ya usafi. Wakijishikanisha na kazi ya usafi, hapo wakati tumekutana, tutakuwa tukiweza kujitambua sisi wenyewe. Wewe umesomea nini? Wewe umesomea nini? Na next vile nimesikia vijana wamepanga. Wamesema siku yenye watakuanga ile siku watakuanga wamepanga kukutana, kufanya kazi ya usafi. Watakuanga na t-shirt imeandikwa wewe umesomea daktari, wewe umesomea mwalimu, wewe ni kazi gani unawezana. Ndio sasa kutoka hapo utaanzia kuitana na majina kulingana na ile kazi mtu anaweza, unaona, na ile akipewa aifanye kwa kupenda kwake kabisa. Kwa hivyo hii tu ni kitu ya kutushikanisha na kujionyesha penye tuko na uwezo wa kuleta mabadiliko. Ndio next watuite kulingana na mtu kenye amesomea.
Na wito wako kwa yule kijana ambaye hajajitokeza akajiunga na nyinyi siku ya leo, unaweza mwambia aje?
Kwa ule kijana anje aweza kujitokeza, tunaweza mwambia bado tunaendelea. Kila mwezi tutakuwa tunatokelezea mara moja. Na tutakuwa na mpaka viongozi wetu, tutakuwa tunaita wa viongozi pande ya environment officer, tutakuwa tunaitana pande mpaka ya Kiambu waziri, bado ya Nairobi waziri, wazee wa nyumba kumi. Kwa hivi tutakuwa tunaita community wengi tu wakuje ndio waone vipawa za watoto wao, ndio na wao waweze kujua zawadi zenye wanaweza pewa vijana wao ni gani, na sana sana zikiwa za kazi. Yes.
Pengine niki recommend kwa hiyo swali yao mwingine ameuliza, vijana maybe ataweza kujiunga na timu yenu kivipi? Pengine anatamani pale nyumbani aweze kujiunga na kikundi hiki, ataweza kupata aje information or awareness ili aweze kujiunga na kikundi hiki?
Information ni kumpatia, na nafikiri kitu ya maana sana ni kumpatia namba yangu. Nikimpatia namba yangu, kuna wale wahusika hapa. Akinipigia namtumia namba ya mhusika. Ndio direct anaweza kuunganishwa na sisi na anaweza kutufuatilia vile tunafanya na vile tunapanga. Nipeane namba ama mnaonaje?
Peana.
Wacha nipeane namba sababu hii si siri, hii ni kitu reality, unaona? Ni kitu iko wazi kabisa na hatutaki kijana akae nyumbani. Tunataka ajitokeze ndio aweze kupata nafasi zile za makazi, aweze kujionyesha uwezo wake. Kwa hivyo wacha nipeane namba. Namba yangu haswa kwa ule mtu angetaka kukua akijiunga na sisi kama vijana, ndio aweze kuonyesha uwezo wake wa kufanya kazi na aweze kutangaza amesomea nini. Namba yangu ni 0721 70 88 50. Hiyo ni namba yangu. Halafu next pale unaweza enda kwa simu yako uangalie YouTube Kifagio Media Team. Ukiangalia Kifagio Media Team tena pale kuna namba. Kwa hivyo wakati utapiga zile namba direct utakuwa pia umetupata. Na bado unaweza angalia hapo tena kwa mtandao, tukienda pande ya simu uangalie Suluhisha Kupata Nyumba Kenya. Pia hiyo mitandao yetu hiyo ni ya kupambana ya ndio tuweze kukua tunafanya kazi hii na ile ingine. Kwa hivyo pia ukiangalia namba ya Suluhisha Kupata Nyumba Kenya, uende pale YouTube, ukisearch hivyo utaona hizo namba ziko hapo. Hiyo yote ni direct kutupata, ndio tuweze kuungana pamoja na tuweze kuendeleza nchi pamoja. Yes, na tuweze kujitangaza.
Jambo moja kwa serikali, Bwana Kifagio, pengine shughuli hii nzima ambayo mnafanya, jambo moja unaweza ambia serikali kuwa mnataka aje kama vijana?
Kama vijana vile tunataka tutambulike, kutambulika na njia moja. Ati sisi tulisoma na after kumaliza shule kazi hatujapata. Kwa hivi kazi ndio tunataka watutengenezee kwa hali ya juu sana. Na kutengenezea kazi kwa hali ya juu ni kama hii ya kwanza wanaleta kazi mtaani. Ingine pia tunataka watutengenezee, na pia sisi wenyewe tuweze kuwapatia idea zetu, wakituunga mkono tutengeneze kazi sisi wenyewe. Unaona? Juu kama saa hii vijana wangepewa nafasi ya kukua kuliko kanjo wakuja kufagia area kama hii yote, wakuja kufagia area kama hii yote. Wangeambia youth wajiunge, wafagie hii area yote. At least waambie hapo kuna youth 40 ama 50.
Hao youth watakuwa wanalipwa pesa ngapi? Tunaweza wasaidia hiyo kazi kuliko wakuwe saa ingine kazi ni mingi kwao, halafu venye kazi iko mingi wao nao ni wachache, halafu kuna vijana wako huku nje wanataka bado kujisukumilia kuandikwa pale. Kwingine wangesema vijana wenye wamejiunga vikundi wasaidie kwingine, na kutoka hapo waangalilie venye wanaweza kuwa wakipata kipato. Unaona? Kama ni hiyo, kama kazi mtaani wanakuja wanatugawia, wanatuambia kutoka sehemu fulani mpaka fulani, shughulikieni hiyo. Na nyinyi kenye mwisho wa mwezi kenye kinafaa kupatikana pale, mnakunja official kwa ofisi, mtapata hata kama ni pesa kidogo muweze kujikuza. Unaona?
Nilikuwa nimesikia umeongea kuhusu vijana ambao wamesoma. Pengine yule kijana ako pale nyumbani anataka kujiunga na wewe na pengine hakupata nafasi hiyo ya kusoma, unaweza mwambiaje?
Tunaweza mwambia Kenya hii unaona Kenya iko na kazi mingi. Si yule tu mwenye amesoma anaweza fanya kazi. Sisi sote tuko na wengine wetu, si kusoma tulisoma sana, ndio maana tuko hapa. Kwa hivi kazi yake ni kujitokeza, hasikie zile nia siko na youth, ile maono iko na youth, na hata yeye mwenyewe hawezi akosa idea yenye anaweza tuletea. Kutoka hapo tuweze kusonga na yeye. Na kando na hiyo, hawezi kuwa ati kwa kichwa yake hakuna kitu hata moja anafikiria yenye anaweza saidiana na sisi. Ndio kutoka hapo tuweze kusongeza maisha tukiwa pamoja. Halafu kitu kingine, ujue kusoma, kuna mtu anaendanga tuseme anaenda anasoma, anasomea kazi ya nini? Ya media. Tunaelewana? Lakini hata kando na kuenda kusomea kazi ya media, mbeleni ulikuwa kichwa bila kufikiria kitu. Ulikuwa bado na idea zako. Kulima uhitaji uende usome sana ndio uweze kulima na kupanda mahindi, si ndio? Tukikuja hapa tuseme tunafagia, uhitajiki ukuwe ati umesoma sana ndio uweze kufagia. Kwa hivi kazi ya mikono yako inatosha. Unaelewa? Ni vile sasa tuko na vipawa tofauti na tofauti. Kila mtu atapewa kulingana na kipawa chake. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe hako na space na hako na nafasi. Juu sisi zote tuko Kenya na Kenya tutaijenga pamoja. Hakuna watu ama wa mgongo. Sisi zote si mnajua tu. Yes, hapo ndipo tuko. Swali lingine?
Pengine shughuli ya leo imekuguza kiaje binafsi?
Shughuli ya leo imenifurahisha sana sababu kitu ya kwanza mitaani yetu kutaweza kung'ara vijana wakiwa wamejitokeza. Kitu kingine, ninajua kilio ya vijana ya kusema ati kila wakati hatupati kazi itakuja ikipungua. Hiyo ndio kitu mimi kwangu inanifurahisha. Juu kutoka hapo vile vijana wameamua kuanzia kujitokeza, next tunajua kazi kwa wingi ndio itakuwa mingi. Kwa hivi leo tulikuwa tumekutana na wewe nikiwa naenda kazi, ukasema hai, hata ningeruhusiwa si ningibaki hapa, huyo jamaa nikuje nimshike ngeta akitoka kazini, juu hakunieleza kazi kwenye anaenda inaenda endo namna gani. Kwa hivi akirudi siweza nimshike ngeta. Sasa mimi nimeweza kupata furaha sana. Sababu ya nini? Ule kijana hata kaa pale aningojee, tutaenda na yeye na tukichangamuka na yeye tutapata pesa tukiwa wote. Kwa hivyo hakutapatikana mtu wa kuningoja anishike ngeta. Hapo ndipo tuko. Juu
Pengine mkakati upi ambao mmeweka kama kikundi kuhakikisha kwamba eneo hili la Kabete linabakia kuwa safi? Je, kuna mafunzo ambao mnawapa vijana ama ni aje?
Kuna mafunzo tutawapatia, sababu kitu ya kwanza tuko na chief, tuko nyuma ya waziri, tuko nyuma ya MM, tuko nyuma, tuseme tuko nyuma ya viongozi. Kwa hivyo lazima utawauliza ni kipi wanaweza tufanyia ndio tuende na tuweze kuwafuata venye wanaona venye na wao inastahili. Hatuwezi taka kukua youth wa tukutu, tunaweza taka kuwa youth wenye ustaarabu, youth wenye wanafuata kulingana vile viongozi wanatakanga na community inatakanga. Kwa hivyo lazima tutakuanga na meeting ya kujifunza mara kwa mara. Sababu sasa kutoka hapo tumeanzia kukutana leo. Unaona? Juu tumeanzia kukutana leo na leo ndio tumeanzia kukutana. Si unajua sasa next tunakuja kukuwa na mambo mingi. Lakini sasa leo ni mwanzo tu. Ndio hiyo sasa.
Asante.
Yes. Kuna mwingine?
Bila shaka mtazamaji, umesikia maneno haya kutoka kwa kiongozi ambaye anaongoza kikundi hiki, na kama umepata maneno na umepata kuelewa, basi mtazamaji, sina lolote la kuongezea, bali ni wewe ujitolee na ukuje ujiunge na wao. Asanteni. Nimeweza kujiunga na mmoja waliojitokeza siku hii ya leo, na pengine akituambia yeye ni nani na majina yake kamili, na atueleze kwa nini ameona umuhimu wa kujitokeza hapa siku hii ya leo. Pengine ukianza na jina lako.
Kwa majina naitwa Miriam Kanyonga. Mimi ni Assistant Ward Administrator wa Uthiru na pia mimi ni mmoja wa Mazingira Watch na nimefurahi kukuwa mmoja wa wale wamekuja kufanya usafi mahali hapa.
Ndio.
Siku hii ya leo iko na kielelezo gani kwako wewe mwenyewe binafsi?
Kile nitasema ni kwamba nimejivunia kukuwa mmoja wa wale wanafanya usafi mahali hapa because I believe usafi inaanzia na mimi and we are trying to make our ward cleaner and greener. Yes.
Na nikiangalia umri wako, wewe si kijana sana, pengine jambo moja kwa vijana ambao wamejitokeza siku hii ya leo, sababu vijana wengi wanapenda kulipwa.
Kile ninaweza sema kwanza ni kuwapa heko kwa kujitolea, kwa maana ni vijana wachache sana ambao wanaweza fanya kazi bila malipo. That is volunteer work. Na naweza washukuru sana na ninaamini kwamba kujitolea huku kwao, hapo ndo watapata opportunities za kupata kazi mashinani and even abroad.
Na ule kijana ambaye hajajitokeza, wewe kama assistant wa admin, neno moja kwake.
Ninaweza waambia waache kukaa nyumbani wakisema hakuna kazi, kwa sababu kazi ni kujituma. Naweza waambia wajitokelezee, wakuje waungane na wenzao, na hapo ndipo mtu anaweza pata mwelekeo as we nurture their talents. Opportunities pia zinaweza tokea mahali hapo.
Asante sana. Nimeweza kupatana na coordinator ambaye ni coordinator wa youth katika sub county ya Kabete, na pengine atuelezee jina lake na atuambie siku hii ya leo iko na umuhimu gani kwa vijana kama yeye. Tafadhali.
Kwa majina naitwa Njeri na mimi ndio coordinator wa Kabete Sub County Youth. Na leo ni tarehe 6 mwezi wa 6, tulijitokeza kung'alisha maeneo yetu kama youth. Kwa sababu tukiangalia youth tunafaa kukua tuko at least tuko busy, na sababu yetu ya kujitokeza ni kumake our environment ikiwa clean na kumake sure kila kitu ambacho kinahitajika kukua kisafi tunang'arisha. Leo tumekuwa maeneo ya Uthiru, tumejitokeza, tumeng'alisha na tumekuwa na wakati mzuri sana wa kung'alisha. Ukiangalia vile kulikuwa hapo awali na saa hii, utaona kuna mabadiliko. Hawa vijana tungeomba kama serikali iko na any usaidizi ama any help kutoka kwa government, county government and national government, please tunawaomba muwashike mkono ili waweze kuendelea kujitokeza. Kwa saa hii tunajitokeza ili tuone maeneo yetu ama mazingira yetu ni safi, na hiyo ndio kazi yetu ya kumake sure mazingira yetu iko sawa na hakuna kitu ambacho, maana wakati tunakaa katika mazingira yetu ikiwa machafu, hata magonjwa yatakuwa mengi. Utapata kuna maradhi yenye haina, sometimes haina tiba, na tukiwa tunang'alisha kama saa hii kuna mvua, utapata mitaro yetu inafungana kwa sababu ya takataka ambazo zinamwagwa kiholela holela. Lakini tukijitokeza kama vijana kung'alisha, itakuwa sawa na hakuna maradhi itatokea. So tunaomba serikali, county government, national government, hawa vijana washikeni mkono waweze kuendelea. Asanteni.
Kama mmoja wa vijana, viongozi wa vijana katika Kabete, wito wako kwa kijana ambaye hajaweza kujiunga na nyinyi ama hajaweza kutokea siku hii ya leo, unaweza mwambia aje?
Nimwambie usiangalie hapa, but angalia pale mbele ni nini iko mbele yako. Kwa sababu the moment umeanza kung'alisha hata environment ya mahali ambapo unakaa, inaweza kusaidia hata kuenda beyond kwenye ulikuwa unatarajia kuenda. So vijana wenye hawakujitokeza, next tukikuwa hapa, mjitokeze, tukue kitu kimoja, ili serikali wakati itakapoamua ni kutusaidia, itatusaidia tukiwa kitu kimoja na tukiwa kama vijana wa Kabete Sub County.
Kiukweli ndivyo hali ilivyokuwa eneo hili la Uthiru, ambapo kikosi kizima cha Intercounty Hustle Hub kikiongozwa na mwanaharakati wa mazingira Martin Mwaniki Kifagio kiliendeleza usafi wa mazingira. Vijana walijitolea kusafisha eneo hili. Hii si mara ya kwanza au ya mwisho. Shughuli hii imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu na bado inaendelea. Hata hivyo, shughuli hii itafanyika tena tarehe 14 mwezi huu, na baada ya hapo mkutano mwingine utafanyika tarehe 20 mwezi huu katika hoteli ya Entumo.
Utakaohamasisha umuhimu wa kutunza mazingira. Ili kuweza kujiunga na kikundi cha Intercounty Hustle Hub, unaweza kupiga nambari hii ili kuwasiliana na ofisi zao 0721708880.
Jina naitwa Samuel Kariuki, na about this intercounty, hii ni tumeweka kaunti mbili pamoja, Kiambu na Nairobi. So intercounty itakuwa tunasaidiana, tunaitana watu wa Nairobi na pia watu wa Kiambu, tunashirikiana, tunafanya usafi ndio at least tu pale watu wa county pale watakuwa wanafika, si tunajitolea na tunang'arisha hii mtaa yetu. So mostly about intercounty ni hivyo, hizi group mbili kushikana mkono na kusaidiana.
Na yeye tumuulize ni nini haswa angetaka kutupatia ile ya haraka, ile ya kutusaidia ambayo tuendelee kufanya kazi. Ukiangalia tuna gloves, ndio maana saa nyingine najikuta mimi nakatwa huku ovyo ovyo, si ni kweli? Lakini nataka kung'ang'ana na sikufi moyo, nataka kusonga. Kwa hivi kama tutafika hapo, tuwaombe na watusikize, wanatupatia gloves. Kitu kingine ni ya pili, ukiangalia huyu mrembo hivi alikuja na nguo yake ya nyumbani, si ndio? Akitaka pia akuwe na kakoti kama ule mzee, nafikiri ule mzee alipata mtu wa kumsponsor hapo hivyo akuwe na ka gumboot, si ni kweli? Si mnaona ako smart?
Na vile vile tulianzisha group ambayo tunajiita Intercounty Hustle Hub. I think sisi wote tumesikia tukiwa hapa. Hiyo Intercounty Hustle Hub ni sisi kama vijana tumeamua kushikana, kuja pamoja, tushikane na tufanye hii eneo letu liwe safi.
So nilikuwa nimekuja hapa kuwasaidia kucover story yenu ndio muweze kujulikana, watu wajue ni nini mnafanya, si ndio? Na nataka kuwashukuru nyinyi wote kwa kujitolea kuja kuhakikisha kwamba mazingira ya huku kwenu inakuwa safi. Hiyo ni kitu poa na ninajua Mungu atawabariki kwa hilo. Sina mengi ya kusema, mimi hapa natoka Mtaani Radio.
Mazingira yetu ifanye nini? Umoja ni nguvu. Mazingira yetu ifanye nini? Pigeni makofi pamoja.
Asante kwa kututazama. Nikiripotia Kifagio Media, jina langu ni Cynthia Nyamasi.
Unatafuta jukwaa bora la kufanikisha ujumbe wako? Kifagio Media Team ni chaguo lako nambari moja kwa matangazo, habari na maudhui ya kuvutia. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea katika uzalishaji wa matangazo yenye ubora wa hali ya juu. Tunafikia maelfu ya watazamaji, wasikilizaji na wafuasi katika mitandao kila siku. Tunaendesha kampeni kwenye mitandao ya kijamii kwa matokeo bora zaidi. Tunaweka jamii yako mbele na habari, burudani na uhamasishaji. Karibu uitangaze biashara yako nasi. Biashara yako inastahili kutambulika. Tunakupa nafasi ya kutangaza kwa gharama nafuu huku tukihakikisha ujumbe wako unawafikia wateja sahihi. Tunatoa matangazo ya biashara, kampeni za uhamasishaji, matukio ya moja kwa moja, live events, ushirikiano wa maudhui. Wasiliana nasi leo kwa nambari zetu 0742 690 581 au 0100 929 586.